Vitaminiasubuhi.
Unawapotezaga watu, alafu wewe chako unaenda kujifichia. Unaenda kujifichia kwa kina Punjabi huko Goa, alafu watu unawadanganya huko. Mzangu, ndo ligi ndio ilivyo. Ligi ndivyo ilivyo. Yaani kuna muda unaweza ukasema mzalau mwiba mguu wote tende.
Mguu wote tena.
Ya, kilichotokea jana ni kama KMC walihisi wanaweza kucheza na Simba ile ambayo huwa wanacheza nayo. Na watu jana wengi waliamini utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu KMC tuliomuona ametoka kucheza na Yanga alikuwa anakaba sana kwenye zile half space, yani alikuwa hachii nafasi. Lakini ukiangalia jana magoli yote ambayo yamefungwa, yani mchezaji anatuliza mpira, anaamua kujichagulia upande wa kumfumua golikipa, wapi niende kumchana, na ndio kilichokuwa kinatokea. Kwa hiyo mpira ndo una matokeo hayo. Kuna muda ni matokeo ya kikatili kweli kweli, na tunavyosema kwamba mpira kuna muda huo unaumiza, ndio kama hivyo. Yanga akiangalia alivyocheza na KMC, alivyokaziwa vile, yani lazima aumie sana. Anasema hapa kuna biashara gani imeenda kufanyika?
Kabisa.
Yani ukiangalia goli la kwanza, la pili, la tatu, la nne, wale wakina Laso walioonekana kwenye mchezo na Yanga mpaka unajiuliza yule dogo katili yuko wapi?
La tatu mpaka la nne. Wako wapi? Ilikuwaje?
Lakini wakina Ken Ali wale Mwambungu, kijana wa Mbeya Boy yuko wapi? Wanamuita wenyewe Toliso, yuko wapi? Unaona hayupo. Kuna yule Ibrahim Lesmao, yule Msomali jana akapotezwa kabisa. Kwa hiyo ndio hivyo, kuna siku wanasema inakuwa ni siku njema kazini, siku nyingine inakuwa ni siku mbaya. KMC na mwalimu wao Molini wana tabia moja, wana tabia sana ya kupishana. Lakini kwenye mchezo na Yanga na michezo miwili iliyopita ambayo wameenda kushinda wakiwa nyumbani, walikuwa wana nidhamu kidogo. Wakishapata goli wanatulia nyuma, wanajilinda. Lakini kwa Simba labda lile goli la kwanza alivyofungwa na mchezaji ambaye ni Awesu Awesu, alitumikia ajira yake akiwa na KMC msimu uliopita, wakasema hapana, labda tunaweza tukarudisha, lakini wakashangaa wanafungwa goli jingine ambayo ilipatikana kwa mkwaju wa penalty, ambayo it was clear penalty, yani ni penalty ambayo ilikuwa ni halali. Ukiangalia mchezaji Shomari na Rahim Shomari alimchezea mazambi Shomari Kapombe wa jina wake, na ikawa ni clear penalty. Kipindi cha pili ukiangalia hivyo hivyo walikuwa wanajitutumua, mwalimu kabadilisha mbinu, bado wakaendelea kufanya makosa yale yale ya kuacha half space, yani Simba wanakimbia na mpira, wachezaji wanatuliza mpira, wanajisetia. Kwa mfano goli la tatu la Edwin Charles Barua, lakini pia hata goli ambalo lilitokana na makosa ya Gambo wakati anaozima mpira, goli la nne. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Leo Yanga anaingia kazini. Sasa huwa kuna shughuli kidogo kwa Yanga anapocheza na hizi timu nyingine. Miguel Gamondi mwenyewe anafahamu, kwa sababu msimu uliopita Tabora na Yanga walicheza kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma, Tabora akiwa ndo kama uwanja wake wa nyumbani, uwanja wake wa Ali Hassan Mwinyi ulifungiwa kidogo. Ule mchezo ulikuwa mgumu sana. Yaani Yanga alipata ushindi wa goli 1-0, lakini ile goli moja lilitokana na set piece, mpira set piece ambao alipiga Stephane Aziz Ki ukaingia moja kwa moja. Kama si lile goli mambo yangekuwa ni magumu. Kwa hiyo Miguel Gamondi anakwambia Tabora ni underdog, yani ni klabu ya kawaida, si kubwa kama vile ilivyokuwa Yanga. Na tunafahamu huu ndo msimu wao wa pili kwenye ligi. Wamepanda msimu uliopita, huu ni msimu wao wa pili. Hatuwezi tukawaita ni wageni, lakini kwa ukongwe na ukubwa hawawezi, wala hatuwezi kuwashindanisha na Yanga. Lakini anajua ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu, kwa sababu timu nyingi ambazo kwa sasa zinacheza na Yanga zinajua namna ya kupaki basi. Yaani wenyewe ambacho wanaamua kufanya, sisi tukabe tu, tumwache Yanga amiliki mpira, hatakuwa na uhatari kiasi hiko. Na ni mchezo ambao Yanga anahitaji alama tatu, kwa sababu ukiangalia kwa sasa msimamo ulivyo, Yanga anashika nafasi ya pili akiwa na pointi 24 na mchezo mmoja mkononi. Simba ana michezo 10 akiwa na alama 25. Maana yake ni kwamba kama Yanga akipoteza mchezo kwa kutoa sare, watakuwa na alama wote 25, lakini Simba atakuwa amemzidi Yanga kwa idadi kubwa ya magoli. Lakini ikitokea Yanga akapoteza kabisa, akawa na michezo 10 na amepoteza michezo miwili, maana yake Simba atakuwa anaongoza msimamo akiwa na alama 25, Yanga ataendelea kusalia na alama 24. Kwa hiyo Yanga anatakiwa ashinde huu mchezo akiwa na michezo 10 na pointi ngapi? 27. Simba atafuatia akiwa na alama 25, michezo 10. Kwa hiyo gap kwa sasa ni range ya pointi 2. Eddytz anahuzunika sana. Yaani nikisema Yanga akipoteza Simba akiwa juu anaumia sana.
Ndio hivyo bwana. Mambo ndio hivyo, lakini kwenye upande wa wanawake, Yanga Princess mambo ni mabaya kwelikweli.
Yes.
Mpaka sasa hawajashinda mchezo wote kupata alama 3. Yaani michezo yao yote miwili walioianza takriban mitatu yote wameambulia sare na mwingine kufungwa kabisa. Kwa hiyo kuna muda soka lina side mbili, ya juu na ya chini. Sasa wanaitwa Manchester United leo hapo kibaruani bwana.
Leo hii.
Leo hapo kibaruani. Jana kuna timu, jana watu hawajalia sana nadhani kwenye ile michezo ya UEFA Champions League.
Ndio.
Kwa sababu naona chama moja tu PSG mambo ndo yalikuwa magumu mbele ya vijana wa Atletico Madrid wa Cholo, ila Bayern Munich mambo yalikuwa mazuri, Barcelona mambo yalikuwa mazuri. Kwa hiyo wawekezaji najua hawajaumia sana. Ila leo Manchester United atakuwa uwanjani, atakuwa anacheza na PAOK ya Mbwana Ally Samatta, ingawa yeye kwa sasa hachezi. Ila sasa kuna timu Fenerbahce ya Mourinho watakuwa wanacheza na AZ Alkmaar ya pale Uholanzi. Shirikisho la soka pale Uturuki linaitwa TFF kama Tanzania.
Oui.
Linaitwa TFF, Turkish Football League.
Ndio.
Na ligi yao inaitwa Turkish, inaitwa Super League.
Yes.
Lakini inadhaminiwa, kuna shirikisho pale inaitwa wanaita Turkish Football League.
Yeah.
Na yenyewe inakuja TFL, lakini shirikisho lao ni TFF. Sasa pale Jose Mourinho tangu ameenda Ugiriki, Uturuki, anaumia sana. Anasema kama laiti angejua ligi ya Uturuki ipoje, asingekubali kwenda Fenerbahce.
Amekutana na kitu gani cha ajabu?
Anasema kwamba kuna masuala ya upangaji sana wa matokeo, rushwa. Anasema kuna rushwa sana. Na ukiangalia skendo za upangaji wa matokeo kwenye ligi ya Uturuki ambayo ni Super League ipo tangu mwaka 2011, inatafuna sana. 2011, 2012, ukiangalia kila mwaka, kila msimu kuna hizo skendo. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu au kuna baadhi ya sehemu soka watu wanachukulia serious sana, na biashara kuna muda huwa inafanyika nje ya uwanja. Sasa hiki kitu kisha kuwapata klabu ya Juventus, walishushwa daraja kwa uchunguzi uliofanyika ilionekanaga wamepanga matokeo. Sasa sitaki kutoa landi lolote kwamba kwenye ligi yetu ya Tanzania hivi vitu vipo, ila tuseme tu mchezo mpira mguu ni mchezo ambao ni wa wazi, watu wacheze, watumie kweli nguvu zao, uwezo wao wa wachezaji, usajili waliofanya, basi wacheze, timu zipate matokeo. Tutakutana zaidi ndani ya Chimbo kujadili mchezo wa Yanga, lakini pia na michezo mingine ya Europa League.